Sasa ni mzuri kuenda mbele ya Mungu kuombea mtoto. Sasa siku ya tatu tunaombaka Mungu, batu wa kuongea Kinyarwanda na Kirundi wanaisha bijua. Siku ya tatu njo siku tunaombea watoto wetu. Sasa we mzazi kuna niangalia sasa hivi, nakuomba sana, nakuomba sana, ombea mtoto wako. Unasikia? Omba Mungu, Mungu akuelekeze kisu utaweza kulea ule mtoto. Utaweza kumulea kama vile walituleaka, lakini hiviwezekane. Mungu akupatie nguvu za kujua kisu unaweza kuongea na mtoto wako. Kama mtoto wako anaingia mshida, mkashida kamoya, ujue kisu utaweza kuongea naye. Mungu yeye njo yeye atakuelekeza.
Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, television nzuri kwa familia yenye furaha. Chantal Hakiza TV, Chantal Hakiza TV.
Hello, habari zenu. Watu hapa ku social media zangu, jina langu ni Chantal Hakiza, mama wa watoto tatu, na kwa marié hivi tunafikisha miaka 15, tuko marié karibu 16. Tunashukuru Mungu sana. Sasa vitu nafanyaka hapa ku social media ni vitu vya kushauria watu wanakuwa munyumba, watu wanakuwa na unyumba, watu wanataka kuingia munyumba, bazazi njo kitu sasa kinaniletaka hapa ku social media. So familia tu na tumikana na familia tu. Sasa leo nataka niongee na wazazi kidogo. Nataka niongee na wazazi kidogo kuhusu hii kitu. Mnaona hizi masiku wazazi bako wanalea batoto kisi tulilelewa. Unaona ka vile tulikuwa kama Afrika, vile tulikuwa kama nani zile miaka yetu vinakuwa tofauti na hivi watoto tuko tunalea mwizi masiku. Banakuwa wanaisha jua vitu vingi sana kutushinda. Sasa ni mzuri kuenda mbele ya Mungu kuombea mtoto. Sasa siku ya tatu tunaombaka Mungu, batu wa kuongea Kinyarwanda na Kirundi wanaisha bijua. Siku ya tatu njo siku tunaombea watoto wetu. Sasa we mzazi kuna niangalia sasa hivi, nakuomba sana, nakuomba sana, ombea mtoto wako. Unasikia? Omba Mungu, Mungu akuelekeze kisu utaweza kulea ule mtoto. Utaweza kumulea kama vile walituleaka, lakini hiviwezekane. Mungu akupatie nguvu za kujua kisu unaweza kuongea na mtoto wako. Kama mtoto wako anaingia mshida, mkashida kamoya, ujue kisu utaweza kuongea naye. Mungu yeye njo yeye atakuelekeza kisu unaweza kuongea na mtoto wako. Kuombea mtoto. Siku njo nani ya kuombea watoto wetu. Tunaombaka, tunafunga, tunakuwa na mafungo. Tunaombaka asubuhi, tunalamuka mchana. Sasa magharibi tunamaliza nani maombe saa 12. Ya nakuomba sana na wewe uingie maombe yetu ya kuombea watoto wetu. Omba Mungu umwelekeze kwa watoto wako. Ombe Mungu umwambie kisi akuelekeze kisi utaweza kulea watoto wako. Unasikia? Mungu njoo yeye wa kutusaidia tujue kisi tunaweza tulee watoto wetu. Asante sana, kwa heri.